Shada bridos kramando reko subradia maskablidos karia maske blida makaradoska ropo koria makora doskaria masabla doska maizubra doskaria zobrahanda mayaka doskia mazubrigadia maskaya makoriko roko koraba meliklania mazubli doskaria masaya laiklaniza bia roko shabli daskoria masabla doska. In the mighty name of Jesus I pray, my Father, my Lord. Rika subia mando robo koria masabli hando roko subli dia maskabla doskaria sovia masto brida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwambia mtazamaji wangu anayetazama sasa hii kupitia akaunti yangu ya YouTube. Ninafundisha juu ya somo ambalo inaitwa nguvu ya agano juu ya maisha ya mtu. Kumbuka nilisema hivi, agano lina nguvu kuliko wewe mwenyewe. Agano lina nguvu kuliko hata Mungu. Yaani Mungu, agano lina nguvu juu yake. Agano la mauti ya msalaba wa Yesu Kristo linakudhihirisha kwamba agano la nguvu kuliko Mungu mwenyewe. Mungu alipofanya agano msalabani kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, hilo agano leo kesho, hilo agano kesho, kesho kutwa, halitakaa likaharibika, halitakaa likaharibiwa. Na mtu yoyote akifanya dhambi, akifanya uovu, uwe ni wa kuua, uwe ni wa kuloga, uwe ni wa kufanyaje, siku atakayotubu na kugeukia msalaba wa Yesu Kristo, Mungu anakumbuka agano la mauti ya msalaba ya ukombozi wa mwanadamu, anaachilia rehema, anaachilia rehema. Nisikilize, kama kuna agano liko kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, lilikutesa zamani, likakutesa ukaenda ukaokoka na haukulivunja na haukulishughulikia hilo agano, na wewe umebaki umeokoka. Kuna ule wakati mdogo unapata raha, lakini baada ya muda ile mizimu, ile miungu, yale mapepo, yale mashetani ya ukoo yanapokumbuka kwamba kuna mtu katika ukoo kwetu kwa damu ya mzee fulani alitoka nje ya kanuni ya agano letu, na wakajua kabisa kwamba upo hai haujafa, wanainuka kwa ajili ya kuanza kukuandama, maana wanalikumbuka lile agano lilifanya kwa damu ya baba yako, wanaanza kufuatilia hatua zako ili wakuangamize. Nisikilize mtazamaji wangu mahali popote ulipo, kama kuna kitu kimetesa watu wengi na kuwaumiza watu wengi ni maagano ya familia, maagano ya ukoo yaliyofanyika na watu usiowajua. Kwa sababu iko hivi, wewe ulipozaliwa kutoka kwenu unaitwa Josefu, unaitwa Paulina, unaitwa Pascali. Haujaitwa hivyo kwa sababu wewe ndio jina lako. Asili yako wewe ni damu ya baba yako. Kule ulikozaliwa kwa ndugu zako ulikotoka, hapo ndiko jina lako lilikopandwa. Wako watu leo wakiolewa wanaachika, anaolewa na mme wa kwanza, anaolewa na mme wa pili. Wako watu leo wakioa wanaachana. Wako watu leo wakichumbiwa uchumba unavunjika, wakichumbia wanakataliwa. Roho hiyo imekaa juu ya maisha ya watu wengi. Wako watu wakianzisha biashara inakufa. Wako watu wakianza kujenga wana